Na wale vijana pia ukiwauliza wao vizuri sana, ukiwauliza wale vijana vizuri sana, wanasema bwana, sisi tulipoingia barabarani tulikuwa tumesimama barabarani namna hii na tulikuwa tuna codes zetu, lakini anasema sisi tulipoingia pale tukaona gari pale la jeshi pale na nini limesimama pale, tukaaminishwa kile tulichoaminishwa kwamba jeshi la wananchi liko pamoja na sisi. Umeelewa mpaka hapo? Jeshi la polisi, jeshi liko pamoja na sisi. Sasa baada ya hapo tulipoona jeshi liko pale, basi tukasema tuendelee na kazi kwa sababu jeshi la wananchi liko pamoja na sisi. Sasa wananchi huko wanasema umeona, ni kweli jeshi la wananchi liko pamoja na hawa wahalifu. Sisi kwetu katika mkoa wa Dar es Salaam tuliposikia kwamba wanataka kwenda kuchoma matenki, wanataka kwenda kuchoma stendi ya Magufuli, na kwa sababu wameshachoma vituo vya mwendokasi, tukasema basi kweli watachoma. Tukadeploy vikosi vyetu kadhaa vilinde miundombinu ambayo itakapozimwa itakuwa ni hatari kwa taifa. Sasa gesi ile itakapolipuliwa pale, gesi ile, mtu wa mwisho kabisa hapa kupona anaweza akaanzia Mlandizi. Anaweza akaanzia Mlandizi. Sasa nafikiri kwenye philosophy, I mean kwenye sheria mnafahamu kwamba je, uache hayo mambo yote yalipuliwe au umanage kwa unit ndogo ili taifa kubwa liwe salama. Ni principle ya sheria ipo tu. Je, as a regional commissioner then nafanyaje? Ni kweli nilisikia mambo hayo na ni kweli wameact na ni kweli kisheria nasema hapa pamechomwa au hapa pamefanya namna hii, then what next? Nini internet mlizima? Nendeni pale kwenye kibanda pale cha TCRA. Siri wali attempt pale kuchoma kwenye kile kibanda cha mlinzi. Nini kichwa kwa kinafuata? Kwa mitambo yote iwe on pale. Mnazungumzia tu hiyo mambo ya internet. Lakini Tanzania hapa pia sisi tuna mamlaka ya anga. Inafanya kazi gani na mitambo yake iko sehemu gani? Nadhani walipotoka pale mnafahamu. Walikuwa wanasema tunaelekea Kinyerezi kwenye mitambo ya gesi, vis-a-vis tunaelekea airport. Then ndege pale zikishalipuliwa hata moja, kuna uchumi tena hapo wa kuingia na kutoka.